Tumepata taarifa ya raia mwema kuwa kuna wizi wa maji kwenye eneo hili, na huyo aliyetoa taarifa aliweka wazi kuwa maji yanayotoka kwenye tanki ya sim tanki hizi ndio ambayo hayahesabiwi kwenye mita, na machache kiasi kidogo ndio yanahesabiwa kwenye mita, kama Kiswahili cha sasa ndio geresha. Lakini sehemu kubwa ya mteja huyu alikuwa anatumia maji yasiyohesabiwa kwenye mita, ambayo ni wizi wa maji. Alichofanya, amejiunganishia, ametumia ule ule mfumo wetu, lakini naye akafanya maunganisho yake bila kufuata utaratibu unaostahili, ili awe anachukua maji yasiyohesabiwa. Kwa hiyo adhabu zake ni kama ambavyo ziko kwenye sheria za maji. Kwa hiyo mtu atachukuliwa sheria kama mhalifu mwingine. Matatizo kama haya yapo, sio kwa kiasi kikubwa sana, lakini baada ya muda huo tunakutana na tukio kama hili. Inaweza kuwa kwa mwezi wateja wawili, au unapita mwezi unapata tena wateja wawili waliofanya kitu. Na wateja wa jinsi hii sio wale wadogo wadogo wenye matumizi ya kawaida, ni hawa wanaokuwa na biashara kama hivi ya kaosh, mahoteli, mashule binafsi, ndio wanafanya vitendo hivi ambavyo sio vya kiungwana. Operesheni zetu tumependa tu wananchi tushirikiane nao katika kutupa taarifa kwa watu ambao wanatumia maji isivyo halali, kwa sababu sisi hatuwezi kupita kila eneo, idadi yetu ni kidogo na mji ni mkubwa. Kwa hiyo tunaendelea kutoa wito wananchi watupe taarifa, na uzuri katika utaratibu wetu kuna mpango unaoitwa Tajirika na Mamlaka. Kwa mfano, huyu aliyetoa taarifa hii ana shilingi 100,000 ya zawadi kwa ajili ya kutoa taarifa.
Labda sasa nini wito wako kwa wakazi wa Moshi ambao wanatumia maji?
Wakazi wa Moshi, naomba muendelee kutupa taarifa kwa watu wanaotumia maji ya wizi, kwa sababu tukiwaachia wanasababisha sisi tusipate huduma zinazostahili. Yeye maji mengi yanaishia hapa na hawezi kwenda kwa wateja wengine, kwa sababu yanayopita hapa hahesabu, na ndio anaacha anamwagika ovyo tu.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.
Je, una ndoto kuwa na ujuzi wa masuala ya urembo? Timeless Training Center ni chuo pekee kinachotoa mafunzo ya urembo. Tunapokea watu wote wanaohitaji kujifunza pasipo kuangalia kiwango cha elimu ya mtu alionayo. Tunao walimu wenye utaalamu hali ya juu katika ufundishaji. Kwa muda mfupi utakuwa na uwezo wa kujihudumia na kuwahudumia watu wengine. Pia hii ni fursa kwa wanaohitaji kujiajiri au kuajiriwa. Mafunzo yanayotolewa ni kufanya makeup aina zote kama vile kujipamba mwenyewe, kupamba watu wengine kwa muonekano wa nyakati zote, kupamba maharusi, mitindo yote ya nywele, kusuka, kushonea weaving, kufunga vilemba, urembo wa ngozi na kucha. Fomu za kujiunga zinapatikana Timeless Beauty Clinic, Sinza Bamaga, karibu na Hongera Bar. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0719636755 au 0688636755 au tembelea mitandao yetu ya kijamii Instagram na Facebook Timeless Training Center, na katika tovuti yetu ya www.timeless.co.tz.
Timeless Training Center. Be different.